Habari za usiku huu, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu ya soka ya Simba, Mohamed Dewji maarufu kama Mo, amewataka mashabiki wa soka wajitokeze kwa wingi katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly Jumanne ijayo.
Kama mnafahamu wote kwamba Simba kwa miaka nyingi, hizi miaka 5 tulikuwa hatujapata ubingwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tumefanikiwa, na hiyo ilikuwa ndani ya plan yetu ya muda mfupi kwamba tulikuwa nataka matokeo, tumepata ubingwa. Lakini pia mwaka huu ni priority yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, na tumefocus kwenye huo ubingwa ili tuweze kushiriki Champions League ya mwaka ujao. Kwa hivyo huo ulikuwa plan ya muda mfupi, lakini mwaka huu shabaha yetu mwanzoni ilikuwa ni kufika kwenye Champions League kwenye level ya makundi. Na tukiongelea level ya makundi tunaongelea klabu 16 bora kwenye bara la Afrika.
Hayo ni ya Simba. Lakini katika kuendelea kukiimarisha kikosi cha timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys imepangwa kundi A na timu za vijana za Guinea, Australia na wenyeji Uturuki katika michuano ya UEFA Assist itakayoanza Machi mosi mwaka huu, ikiwa ni mwezi mmoja tu kabla ya kuanza kwa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo itafanyika hapa Tanzania.
Kuhusiana na timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17, Serengeti Boys, ambayo ipo kambini ikiwa inaendelea na maandalizi yake kuelekea kwenye AFCON ya vijana chini ya miaka 17, mashindano ambayo yatafanyika mwezi April, Tanzania tukiwa ni wenyeji wa mashindano hayo. Na kikubwa ni kwamba timu yetu hiyo katika mashindano ambayo yatafanyika pale nchini Uturuki kwenye mji wa Antalya, mashindano ambayo yanafahamika kama UEFA Assist, tayari imeshapangiwa kundi na ikiwa imepangwa katika kundi la kwanza, na mashindano hayo yanafanyika mwezi ujao kwa maana ya mwezi Machi. Katika kundi namba 1 Serengeti Boys imepangwa pamoja na timu ya Guinea, timu ya Australia pamoja na wenyeji Uturuki. Hilo ndio kundi la kwanza, lakini kundi la pili lenyewe tutakuwa na timu za Morocco, timu ya Cameroon, itakuwa na timu ya Uganda pamoja na Belarus, wakati kundi la tatu lenyewe lina timu za Senegal, timu ya Nigeria, Angola pamoja na Montenegro. Na mashindano yanatarajia kuanza Machi mosi mwaka huu wa 2019 mpaka Machi 9 mwaka huu wa 2019.
Katika hatua nyingine, TFF imewakumbusha mawakala wa wachezaji nchini kwa zoezi la kujiandikisha ili basi kupata leseni linaendelea. Nia ni kuhakikisha mawakala wote wanasajiliwa pamoja na kutambulika kitaifa na kimataifa.
Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF tunaendelea kuwakumbusha wale wote wenye nia ya kuwa mawakala wa wachezaji ya kwamba fomu bado zinapatikana, na fomu zinapatikana kwenye tovuti ya TFF ambayo ni www.tff.or.tz, na fomu hizo zinapatikana kwa $100. Lakini baada ya kujaza fomu ambayo pia itaambatana na taarifa zako kutoka Interpol, utalipia $2,000, ambayo $2,000 hiyo itakuwa ni leseni ya miaka miwili, na fedha hiyo inalipiwa benki katika akaunti ambayo tayari ipo katika fomu husika ambayo kama nilivyosema kwamba inapatikana kwenye tovuti ya TFF. Lakini mpaka sasa ni kampuni moja pekee ambayo inatambuliwa kwamba ndiyo mawakala wa wachezaji, ambao kampuni hiyo ni Sports Soccer Management, ambao wao ndio wamekamilisha taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kupata viambatanisho vyote pamoja na kulipia hiyo fedha ambayo inatakiwa kulipiwa benki.
Aidha, shirikisho la soka nchini TFF leo limewatangaza mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi Januari, ukiwa ni utaratibu wa kila mwezi kwa mchezaji na kocha aliyetoa mchango mkubwa kwenye timu yake kutambulika. Mshambuliaji Dickson Ambundo mwenye magoli 9 ligi kuu ndiye aliyetoa tuzo hiyo, lakini kwa upande wa makocha ni kufahamishe kwamba Etienne Ndayiragije yeye wa kikosi cha KMC ndiye kocha bora wa mwezi Januari.
Mshambuliaji wa timu ya Alliance ya Mwanza Dickson Ambudo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2018-2019. Alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili ambao ni mshambuliaji Ayubu Lianga wa Coastal Union ya Tanga na kipa Juma Kaseja wa KMC ya Dar es Salaam, ambao hao ndio aliingia nao kwenye hatua ya fainali. Na uchambuzi ulifanyika Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo za TPL ambayo inatolewa na TFF. Sasa kwa mwezi huo wa Januari, Alliance ilicheza michezo mitano ambako Ambudo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata pointi 11 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare michezo miwili, huku mshambuliaji huyo akifunga mabao matatu na timu yake hiyo ikipanda kutoka nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi ambayo inashirikisha timu 20. Lakini tukiachana na tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, pia kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi ambako kamati ya tuzo imemchagua kocha wa KMC Etienne Ndairagije kuwa kocha bora wa mwezi Januari, akiwashinda kocha mkuu wa Alliance Malale 50 na kocha mkuu wa Biashara United Amri Saidi, ambao hao ndio aliingia nao hatua ya fainali. Ndairagije aliongoza timu yake katika michezo minne ambayo imecheza, ambako KMC ilishinda michezo yote na kuvuna pointi 12 na kupanda kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 3 katika msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Clifford Mario Ndimbo huyo afisa habari wa TFF. Lakini nikufahamishe kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea hii leo kwenye uwanja wa Manungu Complex huko Morogoro Turiani, na wenyeji Mtibwa Sugar wamelazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Africa Lyon. Mechi hiyo 1-1 dakika 90 zikitamatika katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Timu ya soka ya Stand United ya Shinyanga imeondoka leo mkoani humo kwenda Mbeya kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa Februari 11 mwaka huu kwenye uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Kabla ya kuondoka jioni leo kwenye uwanja wa Kambarage, kocha wa Stand United Athumani Bilali yeye ametoa tahadhari kwa waamuzi watakaochezesha mchezo huo, huku akilitaka Shirikisho la Soka Tanzania kutupia macho na kuvichukulia hatua kali baadhi ya viwanja vinavyochezwa ligi kuu. Wakati kwa upande wa nahodha wake Jacob Masawe amehakikishia mashabiki kuwa wanakwenda kufanya vizuri na kurejea na alama tatu.
Hofu timu yangu iko vizuri. Problem na kubwa sababu timu nyingi zimeenda Mbeya, zimekwenda zinalalamika kuhusu maamuzi kwa sababu Prison wanalazimisha wapate point. Umeona? Kwa hiyo mimi tu hofu yangu ni waamuzi. Nachoomba tu labda chama cha soka TFF, kwa sababu timu zimekwenda zimelalamikia Mbeya, timu zinalalamikia Musoma. Sasa tusirudi katika ligi ya zamani. Mtu mwenye uwezo alioandaa timu yake vizuri ashinde. Kiukweli Mbeya timu nyingi zimelalamika. Juzi wametoka Kagera wamelalamika waamuzi. Kwa hiyo mimi nadhani TFF itume wahusika, mpira ucheze tu haki, atakayekuwa amejiandaa vizuri apate matokeo.
Wategemee mazuri kwa sababu ukiangalia katika mechi tatu hizi tulizocheza, kiukweli performance imekuwa ni nzuri, wachezaji wamebadilika na matokeo tumeyapata. Kwa hiyo wategemee matokeo mazuri kwa sababu mpira ni ule ule na sisi tunaenda kujipanga kwa sababu kiwanja cha Mbeya ni kigumu, tunakutana na timu ngumu, kwa hiyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mechi za Mbeya.
Naam. Mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo yeye ataukosa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utachezwa Jumapili hii dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani pale Tanga baada ya kupata ama kuwa anatumikia adhabu ya kadi tatu za manjano. Undani wa taarifa hiyo naye Mariam Shedafa.
Ni kikosi cha Yanga kikiwa hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kikijifua kuelekea kwenye mtanange baina yao na JKT Tanzania utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini hapa. Nimezungumza na kocha Mwinyi Zahera pamoja na baadhi ya wachezaji kuhusiana na maandalizi yao kuelekea kwenye mtanange huo.
Ni vile mechi itakuwa nguvu, mais nadhani kama sheria ikakuwa vizuri tutarudia na pointi 3.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten akamzungumzia mchezaji Mohamed Isa Banka ambaye amemaliza adhabu yake leo Februari 8.
Kwenye kikosi chetu kwenye mchezo ujao atakosekana Heritier Makambo kwa sababu ya kadi tatu za njano, na hivi leo yuko nje ya mazoezi pia kwa sababu mwalimu amempa nafasi ya kupumzika, pengine tayari kuwa sawasawa kwa michezo ambazo zitakuja. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho kutwa Heritier Makambo atakuwa nje ya mchezo kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Lakini jambo zuri ni kwamba Mohamed Isa Banka adhabu yake inamalizika. Kama ambavyo watu wote tunafahamu, adhabu yake ilikuwa inafikia ukomo tarehe 8, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo tarehe 10 atakuwa yuko huru, na tayari sisi kama club tulishaandika barua kwa federation ili kuweza kuthibitisha kwamba mchezaji amemaliza adhabu yake na hatimaye kupatiwa leseni yake. Tuna uhakika 100% kwamba mpaka siku ya mchezo, kwa maana ya kesho kutwa, leseni ya mchezaji itakuwa imefika na yeye kuweza kucheza huo mchezo.
Pia akamzungumzia mchezaji Abdallah Shaibu Ninja ambaye ameitwa mbele ya kamati ya nidhamu ya TFF Februari 10.
Ukitizama barua imeandikwa kwamba anaweza kufika mchezaji au mwakilishi wake yoyote. Sisi tuko Tanga, barua imetolewa tukiwa Singida, tunarejea Tanga kwa ajili ya mchezo na JKT Tanzania. Klabu ina uongozi, katibu mkuu yupo ofisini, nadhani anaweza kuchukua jukumu la kwenda kumwakilisha mchezaji na kusikiliza kile ambacho nini kinahitajika kwa niaba ya mchezaji.
Yanga wanarejea tena katika uwanja wa Mkwakwani wakiwa wametoka sare ya bao 1-1 na wagosi wa Kaya Coastal Union wiki iliyopita, lakini pia hawana matokeo mazuri kwa siku za hivi usoni. Kutoka hapa katika uwanja wa Popat Lali, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Hii ni Azam TV, mshike mshike viwanjani. Tarejea. Karibu, tumerejea katika mshike mshike viwanjani kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga utakaochezwa Februari 16 mwaka huu hapa Dar es Salaam. Mashabiki wa timu hizo kutokea kule mkoani Rukwa wenyewe wametambiana kwamba kila mmoja akisema timu yake itavuna alama tatu. Tupate undani wa taarifa hiyo naye Sami Kisika.
Kwa sababu sisi wenye kombe tumerudi. Si umeona wenyewe wameanza kudemadema. Walisema wana uwezo, lakini sasa hizi tunataka tuwaonyeshe kwamba wenye kombe tumerudi. Kwa mziki ambao tunataka tuwaonyeshe sasa hizi. Zile wanasema hamsa, tunataka tuwaachie wenyewe. Sio wanasema wametusema kwamba tumepiga na Waarabu hamsa. Sasa sisi tunataka tuhamishie wenyewe. Kama wenyewe wameshindwa na hizi timu za hapa hapa Singida wametoa machozi. Sisi tunawasubiri. Sio uwanja wetu. Mkoa Mchina, huwa hakumwache mtu salama.
Simba sasa ni timu ambayo imekamilika, ina uwezo mkubwa, imeshapata exposure ya kucheza mechi za nje na sasa iko pamoja. Kwa hiyo hatuoni kitu ambacho mtani wetu anacho kipya ambacho anaweza kukifanya asiweze kufungwa. Lazima atafungwa na akifanya mchezo si chini ya goli 3-4.
Kitu ambacho kitawaua Simba mechi ijayo, kujigamba. Cha pili, pressure ya magoli mengi. Cha tatu, wanachukulia kama Yanga underdog na sivyo wanavyowazani wao. Lazima Simba atafungwa kutokana na mentality yake, tayari yuko kwenye, anajiona yeye ndio mwekosi bora duniani na sivyo, wanajidanganya. Simba lazima atafungwa 2, 3 hata 4 inawezekana.
Kwa mtazamo wangu kwa sasa, kwa mechi inayofuata ya Simba na Yanga, of course tuna hali mbaya, lakini hatuwezi kufungwa ya na sana sana tuta
Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda Wanakuchele yenye maskani yake manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani humo wameujia juu na kulaumu uongozi wa klabu hiyo kwa kitendo cha kumuuza aliyekuwa mshambuliaji wao Vitalis Mayanga kwenda klabu ya Simba, huku akidai ameacha pengo kubwa tu katika timu yao. Mohamed Maya na maelezo ya kina.
Mashabiki hao wanasema Mayanga amekuwa na msaada mkubwa katika timu yao ya Ndanda na kwamba kitendo cha kumuuza ni kuwafedhehesha wapenzi wa timu hiyo, hali ambayo inapelekea baadhi yao kukosa matumaini tena ya kuendelea na ushabiki.
Yaani huwezi kuuza mchezaji wakati timu ina matatizo ya mshambuliaji. Timu ina matatizo ya mshambuliaji alafu bado tena unachukua mshambuliaji unauza. Silau yani hiyo kiukweli haileti maana kwa upande wangu mimi, lakini mawazo yangu mimi haiwezi kuleta maana. Timu ina matatizo ya mshambuliaji alafu unachukua mshambuliaji unauza. Hiyo kiukweli mimi sioni kama iko vizuri.
Mchezaji wetu kwenda Simba da wanatulostisha sana mijamaa. Yaani Simba bana wanatulostisha sana. Yaani swala lile hatujapendezana nalo washabiki wa Ndanda. Wanakuchelenga hatujazika nalo. Yaani kama vipi wanatulia mpira wetu tu yani Simba. Simba tulia mpira wetu. Yaani kwa swala lile kuchukua striker wako striker wetu kumpeleka kule. Wanatulia wao, wanatulia sana.
Idrisa Bandari ni msemaji wa klabu ya Ndanda FC Wanakuchele. Anasema wapenzi na mashabiki wa timu hiyo wasiwe na hofu na kikosi chao, bado wana wachezaji wengi ambao wanaamini wataleta mchango mkubwa katika timu yao.
Sisi kama club hatuwezi kumzuia mchezaji anapopata fursa ya kuona kwamba Anakwenda kwenye sehemu ambayo kwake ni hatua kubwa zaidi ya hapa ambapo anacheza. Sisi hatuna pingamizi, tunamruhusu akatafuta changamoto nyingine mpya ya maisha kwenye timu yake mpya, na tunamshukuru Vitalis kwa mchango ambao ameutoa kwenye klabu yetu. Tumekuwa naye kwa kipindi kifupi hiki cha takriban nusu msimu hivi, amesaidia club mpaka anaondoka na magoli 7. Amekuwa sehemu ya mchango mkubwa wa club kama walivyo wachezaji wengine.
Ujio wa Vitalis Mayanga katika klabu ya Ndanda FC Wanakuchele ulileta mabadiliko makubwa katika safu ya ushambuliaji, ambapo mpaka anaondoka Mayanga katika klabu hiyo ameacha mchango wa kuifungia Ndanda magoli 7 na kuwa ndio mchezaji mwenye magoli mengi katika klabu hiyo. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Hatimaye mkoa wa Songwe kupata timu ya kuwakilisha mkoa katika ligi mbalimbali msimu ujao wa mashindano baada ya kuanza maandalizi ya kuzijengea uwezo timu wawakilishi zilizomo mkoani humo kwa kuanzisha ligi mbalimbali za ndani. Rosi Magwe ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na viongozi wa mkoa huu wa Songwe baada ya kuona ni miaka 3 sasa tangu Songwe kuteuliwa kuwa mkoa, hakukuwa na timu inayowakilisha mkoa katika ligi mbalimbali hapa nchini.
Katika eneo la eneo hilo tumekwisha kuamua kwamba sasa tunafanya utaratibu kutengeneza timu ya mkoa ambayo itakuwa na uwezo wa kucheza hapa ligi kuu, na hilo linawezekana kwa sababu hakuna sababu yoyote ile ya mikoa mingine kama Singida kuweza, sisi Songwe tusiweze. Ilikuwa tu swala la kujipanga na mikakati inaendelea.
Naye mwenyekiti wa michezo Eric Minga akaongeza neno na kusisitiza kuwa kwa sasa wamejipanga kisawasawa.
Namshukuru Mheshimiwa Katibu Tawala na Mkuu wa Mkoa kuamua kuweka nguvu katika michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine kama ambavyo imeendelea kufanya katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo naamini na mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira namuunga mkono, na naamini mwaka huu tutapata bingwa bora ambaye ataenda kutuwakilisha kama mkoa na hatimaye tupate timu itakayoshiriki ligi daraja la pili katika mwaka wa michezo 2019 2020.
Kama tulivyosikia, zile timu za mikoa mingine zijiandae na ujio wa timu ya mkoa wa Songwe ambayo itakuwa ni timu hatari kutokana na vipaji vilivyopo mkoani hapa. Rose Magwe, Azam Sports, Songwe.
Katika kuhakikisha jitihada za kuibua vipaji kutoka vijijini, mbunge wa jimbo la Nyasa Injinia Stella Manyanya amegawa vifaa vya michezo kwa timu 6 za soka katika kijiji cha Luhangalasi wilaya ya Nyasa. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Michezo na wachezaji wazuri, maandalizi yao huanzia vijijini ama mashuleni. Hii leo mbunge wa jimbo la Nyasa Injinia Stella Manyanya amekabidhi vifaa vya michezo ikiwemo jezi na mpira kwa timu 6 zilizopo vijijini. Vifaa hivyo vilivyokabidhiwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho katika kijiji cha Ruangarasi kilichopo halmashauri ya wilaya ya Nyasa.
Tulikuwa hatuna mpira hata kidogo. Tumemshukuru sana mbunge wetu kwa kutusaidia huo mpira na pamoja na jezi.
Licha ya timu hizo kukabidhiwa vifaa vya michezo, lakini kilio chao kikubwa ni kukosekana kwa wadau wa kuwawekea ligi yenye uhakika.
Uongozi bado una matatizo yake, maana unaweza kaandaa ligi mwisho wa siku wasitoe chochote kwa ambaye mtu anawini mchezo.
Yaani watu tu wanatumia ujanja ujanja, wanajidai ligi, alafu baada ya muda hawatoi ahadi walizozitoa. Hizo sio zile ambazo mimi mbunge nazifanya. Mimi mbunge nipo kwa ajili yao, nafahamu nini umuhimu wa vijana, nafahamu nini umuhimu wa michezo.
Fahari ya wilaya Nyasa ni michezo, hasa michezo ya ngoma za asilia.
Nimeshawezesha vikundi 167 vya akina mama kupitia ngoma zao. Kila kikundi kimewezeshwa mtaji wa shilingi 50,000.
Timu zilizopo vijijini ili kuhakikisha na wao wanapata sapoti kubwa, hasa ikiwemo swala zima la vifaa, alikadhalika na mahitaji mengine ambayo yatawawezesha wao kuweza kufanya michezo kuwa imara. Kutoka katika halmashauri ya wilaya Nyasa, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Taarifa hiyo ya Mawazo Mwaijengo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, asante.